Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mwaka 2023 ulianza vizuri wakati Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 3 Januari alipokutana na viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine, alieleza kwamba mikutano ya hadhara inaruhusiwa kwa kuzingatia mambo yaliyotokea baada ya mazungumzo na wadau mbalimbali wa siasa na baada ya kukutana na viongozi mbalimbali, na kwamba tulipata matumaini kwamba katika kuruhusiwa mikutano ya hadhara basi mama anaanza kutekeleza kwa vitendo falsafa yake ya R4 za maridhiano, za ustahimilivu, za ujenzi upya wa nchi ili tuweze kusonga mbele kama taifa. Pamoja na kuruhusiwa mikutano ya hadhara hiyo, lakini pamekuwa na matatizo yanayojitokeza katika swala zima la utekelezaji. Utakuta kwamba mikutano ya hadhara imeruhusiwa, lakini ukihitaji kufanya mikutano ya hadhara unaweza ukazuiwa na polisi ambao wanajifanya wao ndio wana CCM wakereketwa, kama ilivyotokea mkutano wetu wa hadhara uliopangwa na wilaya ya Ilala ulizuiwa na polisi, na vile vile Handeni, mkutano wa hadhara uliopangwa na wilaya ya Handeni pia ulizuiwa na polisi. Kwa hiyo haitoshi kueleza tu kwamba mikutano ya hadhara ni ruhusa, ni muhimu pia polisi wakawa wameelezwa, wakafundishwa na kuelewa haki za vyama vya siasa kuweza kufanya mikutano hii ya hadhara. Na mikutano ya hadhara iliruhusiwa baada ya kudaiwa katika mkutano wa wadau wa demokrasia uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, kudaiwa na mkutano wa vyama vya siasa vyenye wabunge kwamba pana haki za msingi za kidemokrasia, na pia kuelezwa katika taarifa iliyotolewa na kikosi kazi ambacho kiliundwa na rais baada ya mkutano wa Dodoma wa 2021. Kwa hiyo tunaitaka serikali iweze kuwajulisha viongozi wa polisi katika nafasi zao zote kwamba mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, sio kitu ambacho kinatolewa ruhusa na jeshi la polisi. Ukizungumza na viongozi wa juu unaona kwamba mambo yako vizuri, ukienda chini unakuta kwamba kuna vikwazo katika kutekeleza haki hii ya vyama vya siasa. Katika mwaka wa 2023 pana mambo mengi yamefanyika. Palikuwa na mkutano maalum juu ya hali ya siasa nchini kuelekea kwenye chaguzi zijazo za 2024 na 2025. Mkutano huu ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania ambacho kwa hivi sasa wenyekiti wa kituo hicho uko chini ya chama cha CUF. Mkutano huu ulijadili kwa kina hali ya kisiasa nchini, ukazingatia matukio yaliyojitokeza kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019. Ukatoka na maazimio ya msingi. Mkutano uliofanyika tarehe 22 na 23 2023 ulitoka na maazimio kama 21, na miongoni mwa maazimio hayo ya washiriki wote wakiwemo CCM na vyama vingine vyote vya siasa, wakiwemo wadau wa demokrasia. Maazimio yao yalijikita kwanza kukwamua mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Kama unavyojua, wananchi walitoa maoni yao kwenye tume ya Jaji Warioba, lakini mchakato huo haukukamilika. Pamoja na kwamba rais wa awamu ya tano alipotoa hotuba yake kwenye bunge alieleza mwaka 2015, alieleza kwamba kazi mojawapo atakayoitekeleza katika kipindi kimoja, kipindi cha miaka 5 ijayo, ni kukamilisha zoezi zima la kupata katiba mpya, lakini zoezi hilo lilikuwa halijakamilishwa. Na maazimio mengine ya mkutano huu ilikuwa ni kwamba kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu 2025, muda uliobakia kukamilisha mchakato wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi unaweza kuwa ni mdogo. Kwa hiyo ni vyema basi tukaweza kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili uchaguzi unaokuja uweze kuwa uchaguzi ulio huru na wa haki. Mwaka 2014 Kituo cha Demokrasia kilifikia makubaliano na Rais Kikwete, rais wa awamu ya 4, kwamba kwa kuwa mchakato wa kupata katiba mpya huenda usikamilike kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015, basi pana haja ya kufanya mabadiliko madogo ya katiba ambayo yatahakikisha kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi misingi yake tayari ilishaelezwa ndani ya rasimu ya katiba ya Wajaji Warioba, kwamba tunafanya mabadiliko madogo ya katiba ili uchaguzi mkuu wa rais, mtu aelezwe wakashinda uchaguzi huo ikiwa atapata 50%, zaidi ya 50% za kura huru, za kura halali zilizopigwa. Pia uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani, na vile vile kwamba mtu ambaye hana chama ni Mtanzania, ana haki ya kupiga kura na kuchaguliwa. Kwa hiyo wagombea binafsi waweze kuruhusiwa kwenye ngazi zote za uchaguzi. Haya ni mambo ambayo tuliisha kubaliana. Sasa tukasema katika mkutano huu, kama hatutakuwa tumepata katiba mpya yenye misingi ya demokrasia, basi kuna umuhimu wa serikali kufanya mabadiliko madogo ya katiba ya sasa ya 1977 ili tuweze kuingiza uwepo wa tume huru ya uchaguzi na mambo haya mengine ambayo nimeyajadili. Lakini vile vile kwenye mkutano ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa ambao ulifanyika mwezi wa Septemba, masuala yaliyoibuliwa na mkutano wa wadau wa Agosti 2023 yalijitokeza pia kwenye mkutano huo wa wadau ambao uliandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa kujadili utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi, kuweza kufanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi. Na katika mkutano huo pia masuala haya ya umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, ili tuweze kuwa na wagombea ambao sio wanachama wa vyama vyovyote vya siasa, ili uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani na rais achaguliwe akiwa amepata zaidi ya kura 50% au zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Yote haya yalijadiliwa pia katika mkutano huu ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Kwenye mkutano huu serikali ikaeleza kwamba itapeleka miswada ambayo itashughulikia masuala ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa Na mabadiliko ya sheria ya gharama za uchaguzi. Sasa ni kweli miswada hiyo imepelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna miswada mitatu iliyopelekwa kwenye kikao nadhani cha 23 cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miswada hiyo, kuna mswada wa tume huru, sio tume huru, mswada wa tume ya uchaguzi. Kuna mswada wa sheria ya uchaguzi na kuna mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi. Sasa haya ni mambo muhimu. Tumeipitia miswada hiyo. Kwa mimi hapa nitajadili yale mambo ya msingi, sintaenda kifungu kwa kifungu. Kwa kweli matumaini yetu tuliokuwa nayo kuhusu miswada iliyopelekwa bungeni kwamba itatatua matatizo yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020. Nasikitika kusema kwamba miswada hii haikidhi mahitaji ya kuweza kutatua matatizo yaliyojitokeza. Jambo la kwanza, katika miswada iliyopelekwa hakuna mswada wa mabadiliko madogo ya katiba ya sasa ili kuruhusu kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Katika katiba ya sasa inaelekeza kabisa kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi atateuliwa na rais. Kwa hiyo rais anateua anavyopenda, alimuradi mwenyekiti na makamu mwenyekiti wawe majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani ama watu wenye kuweza kuwa na sifa hizo. Kwa hiyo wanateuliwa na rais. Hilo linabakia hivyo hivyo. Na ukitazama kwenye tume, mtu mwenye mamlaka ndani ya tume ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na akiwa hayupo makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mkurugenzi wa uchaguzi. Wote hao wanateuliwa na rais bila ushauri wowote. Kilichoongezwa kwamba pamekuwepo sasa na kamati ya usaili ambayo ikiwa pana nafasi iliyo wazi ya mjumbe wa tume, basi rais ataijaza nafasi hiyo baada ya kupata ushauri kutoka kamati ya usaili, na watu wataomba nafasi hizo wao wenyewe. Lakini nafasi muhimu katika tume ni mwenyekiti wa tume, ni mkurugenzi wa tume. Tena mkurugenzi wa tume anayeteuliwa na rais pia amepewa madaraka kwenye huu mswada kwamba ndio atakayekuwa katibu wa kamati ya usaili. Sasa yeye ndio anakwenda kuwaajiri mabosi wake, make wajumbe wa tume wanapaswa kuwa mabosi wa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi ndiye anayekaa, ndio katibu wa kamati ya kuwasaili, ndio atawaeleza kwamba bila mimi kushughulika wewe usingekuwa mjumbe wa tume. Sasa ni wazi kabisa katika hali hii tume hii haiwezi kuwa na nguvu yoyote ya kuwa tume huru. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko, na rais ni muhimu alielewe hili, kwa sababu mambo ya uchaguzi ndiyo ambayo yanaweza yakaleta vurumai na vurugu katika nchi.
Uchaguzi wa Zanzibar 1995 uliporwa, tukaingia katika matatizo. Ikaja kamati ambayo iliyokuwa inaongozwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, tukapata mwafaka ule wa kutekelezwa. Tukaingia katika uchaguzi wa 2000. Kila mmoja aliutazama uchaguzi ule akasema ni uchaguzi mbovu, haujapata kutokea, kwa sababu ya kukosa tume huru. 2001 pakatokea machafuko makubwa, watu wakapoteza maisha. Sasa miswada hii iliyopelekwa bungeni haitatui tatizo la kusema kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao kila mmoja wetu ataamini kuwa uchaguzi huo umekuwa ni huru na wa haki. Katika hali hiyo tunaweza kuingia 2025 tukaingia katika matatizo makubwa hapa Dar es Salaam. Na ukitazama hizi chaguzi ndogo zilizofanyika, chaguzi ndogo zilizofanyika ni marudio ya uchaguzi wa 2020. Chaguzi za madiwani zilizofanyika huko ni kwamba safari hii tu kwamba wagombea waliruhusiwa kuwepo, lakini watu wanaingia, mtu ana kura za ziada, anapiga kura. Ukitoa taarifa polisi, yule aliyetoa taarifa polisi ndio anayekamata. Kwa hiyo tukienda na utaratibu huu tunaingia kwenye matatizo makubwa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wenyewe ndio haukuguswa kabisa, bado utaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Na mapendekezo yetu yote yalikuwa kwamba tume huru ya uchaguzi isimamie chaguzi zote. Hata taarifa ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2000 nayo imerudia pendekezo la kwamba kwa kweli chaguzi zote zisimamiwe na tume huru, na tume ya uchaguzi. Lakini vile vile kuwa na tume huru lazima uwe na watendaji wake, alau mpaka kwenye ngazi ya wilaya tume iwe na watendaji wake. Lakini kwenye mswada huu bado wakurugenzi wa halmashauri ndio wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa, tuna wasiwasi mkubwa mambo yalivyo kwenye miswada hii hayatatui yale matatizo yaliyojitokeza 2019 na 2020. Na rais, tunaye rais mmoja, wakereketwa wasije wakampa wakamwaminisha namna ya kuweza kuhakikisha mama unapeta 2025 kuendelea na kubabaisha babaisha katika hii miswada ya uchaguzi. Watamletea matatizo, watailetea nchi matatizo. Tufanye mabadiliko ya msingi, na mabadiliko ya msingi hauwezi ukayafanya bila kugusa katiba na kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba ya 1977. Kuna mambo mazuri yameelezwa kwamba hakuna mgombea atakayepita bila kupingwa. Sawa, lakini kama hakuna atakayepita bila kupingwa, wale wananchi wa Tanzania wasiokuwa na vyama na wao wawe na haki ya kuweza kugombea nafasi zao. Sio lazima uwe kwenye chama. Sisi wenye chama tunapenda watu wetu wapitie kwenye vyama vyetu, lakini ule uhuru kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua ni jambo la msingi. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa kuhusu hii miswada, na tunatoa wito kwa rais kwa kweli akubali kufanya mabadiliko madogo ya katiba, yale mapendekezo yaliyokubaliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete 2014 yaweze kutekelezwa na tupate tume huru ya uchaguzi yenye misingi kama ilivyoelezwa kwenye rasimu ya katiba ya Jaji Warioba. Hilo ni moja ambalo niliona kubwa niweze kulieleza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.